Asante sana, asante sana. Asante sana Isa Kishinda kutoka Marekani. Asante sana Shua Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana Honest aka Imani Pakiayo. Asante sana Jackson Baragi. Wote kutoka Dar es Salaam. Lakini pia vile vile niwakumbushe, ukiona nchi yako wewe ina rasilimali, nchi yako ina rasilimali za kutosha, Mungu ameibariki, Mwenyezi Mungu ameipa rasilimali, watu, rasilimali au malighafi, mito, ardhi yenye rutuba, bandari, ina madini na vitu vingi kadha wa kadhalika, lakini bado nchi yako masikini kwa miaka 60, nchi bado masikini. Ukiona tu upo katika nchi ya namna hiyo, ambapo tunafahamu mataifa mengi ya Afrika yana sifa hizo, miaka 60 lakini bado nchi ina mbwera mbwera ama nchi inahangaika. Fahamu tu kwamba nchi hiyo inaongozwa na genge la wahuni, inaongozwa na genge la matapeli, inaongozwa na genge la corrupt mania ama corrupt mania ama kleptomania, wahuni au kwa hiyo fahamu tu kwamba nchi hiyo basi inakuwa imeongozwa na matapeli ama manyang'ao. Ndio mataifa mengi ya bara la Afrika wanalindana wahuni, wala rushwa wanalindana, matapeli wanalindana, wamevaa suti nzuri, mawani meusi kwenye majukwaa wamejidhatiti na kujitambulisha kwamba wao ni viongozi, lakini on the ground mambo yaendi. Matapeli ndo wanaokula nchi, ama kundi la watu wachache wamejitengenezea ka system yao fulani kwa ajili ya kula mema ya nchi, huku wengi ya raia wa kawaida wanaishi kwa kusaga meno. Hivyo ndivyo ilivyo. Ukiangalia Sudani, ukiangalia Kongo, ukiangalia Burundi, ukiangalia mataifa mengi Afrika yana sifa kama hizo, sifa za kipumbavu. Ndio maana mwisho wa siku unakuta mambo. Sasa turudi kwa ndugu yetu mtata Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, yupo na yeye kama yupo lakini alikuwepo huko atokako. Basi ni amani amani tu kama mbinguni, ila amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Ukianzisha jambo katika historia wanasema ukilianzisha jambo hakikisha hilo jambo unalimaliza. Ukianzisha jambo hakikisha hilo jambo unalimaliza mwenyewe pasipo kutegemea mtu mwingine yoyote yule, na ulimalize kwa vyovyote vile, eza ulimalize kwa lawama au ulimalize kwa jema, lakini ukianzisha jambo uhakikishe unalimaliza. Katika moja ya kanuni za ukuu wa Mwafrika Kemeti African Maati 42 za zamani nasema kwamba usiwe mwepesi wa kuanzisha jambo, usiwe mwepesi wa kuanzisha vurugu, usiwe mwepesi wa kuanzisha mijadala ambayo pia haina maana, lakini ukianzisha uhakikishe unaimaliza. Vladimir Putin ana wasiwasi kwamba huenda NATO labda pengine wakazua jambo ama huenda NATO wakaivamia Urusi. Ndio lengo la NATO kwa miaka mingi, sababu umoja wa kujihami wa Warsaw Pact ulishakufa. Umoja huu ulikuwa ni umoja wa Kisoviet, mataifa yote ya Kisoviet 955 waliunda umoja wao wa kujihami unaofahamika kama Warsaw Pact. Huu umoja ulikufa miaka ya 70, lakini NATO ilianzishwa mwaka 949 na mataifa ya manyang'au wa mataifa ya Marekani kwa lengo la kulinda maslahi yao, lakini NATO mpaka sasa hivi ipo. Lengo kubwa la NATO ni kulinda maslahi ya wanachama wa Umoja wa Ulaya, umoja ambao ulianzishwa nadhani 956 kama sikosei, ndio lengo kubwa la NATO. Lakini pia vile vile NATO ipo kwa ajili ya kujikuepuka ama kupambana na vitisho vya Urusi, ambaye Urusi ameonekana kuwa ni taifa korofi, ni taifa lenye nguvu, ni taifa ambalo lina utata kidogo, kwa NATO akaendelea kuwepo. Sasa Vladimir Putin akisikia tu habari za NATO huwa kama vile anachanga afu zinakuwa yani anachanganyikiwa na anaishia kutoa vitisho vikali, lakini ikumbuke kwamba Vladimir Putin sio mtu wa vitisho, ni mtu ambaye ni wa vitendo zaidi. Wanasema wachambuzi mbalimbali ya kwamba Vladimir Putin huwa anamaanisha kile anachokizungumza, hazungumzi kile ambacho anakimaanisha, ila anamaanisha kile anachokizungumza, na is the man of principle, moral and rules, kulingana na uchambuzi na hotuba aliyoitoa mwanamama Yulia, mke wa marehemu ambaye ni mpinzani mkubwa Basi wa Vladimir Putin, namzungumzia Navalny, Alexei Navalny ambaye alifia gerezani. Sasa mwanamama huyu akiwa anahutubia bunge la Ulaya aliwaasa Umoja wa Ulaya kwamba lazima watu wakufikiri, lazima wafikirie zaidi ya Vladimir Putin, lazima wawaze zaidi ya Vladimir Putin, lazima wachukue hatua zaidi ya Vladimir Putin, kwa sababu Vladimir Putin sio mwanasiasa na sio mwanadiplomasia na sio mtu wa kucheka cheka, ni mtu wa vitendo ambaye anamaanisha kile anachokiongea, sio anaongea kile anachomaanisha. Ni mtu ambaye kidogo hana utani na hana muda wa kupoteza. Ni mtu ambaye anawafahamu sana vyema maadui zake. Kwa hiyo akizungumza jambo huwa analifanya kwa wakati. Kwa hiyo aliwaasa Umoja wa Ulaya wawe makini na wafikirie mara mbili mbili na wafikirie zaidi ya Vladimir Putin. Tukaona baada ya pale Emmanuel Macron, rais huyu wa Ufaransa, mmoja ya marais wa hovyo kabisa kuongoza Ufaransa katika historia, lakini wapo ambao wanamtambua kama rais ambao ana misimamo, lakini Emmanuel Macron ameongoza Ufaransa katika kipindi ambacho Ufaransa inapata shida sana. Baadhi ya makoloni yake Afrika Magharibi, katika makoloni 14, makoloni karibia manne au matano yamekwisha asi, hawataki tena uwepo wa Ufaransa kwa sababu Ufaransa amekaa Afrika Magharibi kwa miaka karibia 157, lakini bado mataifa ya magharibi ni masikini kunuka, ni masikini, hawana hali, hawana hamu, hawatamaniki. Mambo ni yale yale, miaka nenda miaka nenda rudi. Kwa Mfaransa pia tunaona aligomewa Niger, walimtimua Mfaransa kwa mara ya pili tena. Mataifa ya Afrika ameamua kusimama kujitoa kafara, japo unajua gharama yake ni kubwa. Unapomfukuza mzungu kutoka taifa lako, gharama yake ni kubwa sana. Na mwisho wa siku Niger wakamtimua Mfaransa kwa shida sana, kwa mbinde sana, vurugu. Wakina Victoria Nuland walienda kule, mambo kadha wa kadha alifanyika. ECOWAS wakataka kuvamia Niger, lakini ikashindikana sababu mwezi mkavamia Waafrika wenzenu mtakuwa mmechanganyikiwa. Tukaona vijana Umoja wa Afrika wameandamana, watu wamepinga sana kitendo cha ECOWAS kutaka kuivamia Niger, kisa Niger imewafukuza Wafaransa. Mwisho wa siku tukashuhudia pia upande wa Burkinabe ama Burkina Faso, taifa la Thomas Noel Isidore Sankara, mzalendo wa Afrika ambaye mpaka sasa vijana wanamkumbuka na kumsoma kwenye vitabu mbalimbali, lakini Thomas Sankara alikuwa ni mmoja ya wazalendo na mjamaa haswa aliyeipenda nchi yake. Huyu mwamba aliuawa 87 na rafiki yake Blaise Compaore, ambaye Blaise Compaore alifadhiliwa na Mfaransa. Hata hivyo, Burkina Faso ikapata kijana mwingine ambaye aliingia madarakani 2022, na mzungumzia Ibrahim Traore ambaye naye amechukua maamuzi magumu ya kumtimua na kumfukuza Mfaransa. Hata hivyo sio wao peke yao, tuliona pia upande wa Mali kwa kina Assimi Goita pia walipambana kusimama kidete, wakachukua maamuzi magumu ya kumfukuza shetani Mfaransa vile vile. Lakini ile mataifa yote hayo kuna magaidi humo, kuna waasi wamewekwa humo ili mataifa hayo yasiendelee kutawalika na Mfaransa kukubali kuondoka pale ilikuwa ni kwa mbinde, kwa vurugu sana, nguvu kubwa sana ilitumika kuondoa Faransa katika ardhi ya mtu mweusi. Ni kwamba muda ndio ulikuwa umeisha. Mfaransa alikuwa hatakiwi tena kwa miaka mingi ambayo amekaa Afrika. Afrika imebaki kuwa masikini, haieleweki na mbwela mbwela, mambo yaendi, magaidi wamejaa, kwa wakaona bora wamfukuze. Tungetamani mataifa mengine yangefuata mfano huo wa kuigwa ama mfano huo wa kupigiwa makofi, lakini mwisho wa siku imeshindikana. Kwa hiyo ukianzisha jambo hakikisha unalimaliza. Twende kwa Vladimir Putin ambaye ameanzisha vita dhidi ya Zelensky, kwamba Zelensky ni kibaraka ama kiraka ambaye anatumika vibaya na magharibi ili kuhujumu ama kuihujumu harakati za Urusi. Na pia NATO aliendelea kujipambanua na kujitanua katika mipaka ya Urusi. Na pia vile vile Urusi alilaumu Ukraine kwamba imekuwa kuhusika kwa kipindi kirefu kuua ama kuwatenga Warusi wenye asili ya Urusi. Na pia vile vile Ukraine ililaumiwa vikali kwamba majasusi wa Marekani CIA walikuwa wameshaanzisha, wamefungua kambi karibia kambi 12 ndani ya Ukraine kwa lengo la kuipeleleza ama kuifuatia Urusi. Vile vile Vladimir Putin akawa amechoka na mambo yote hayo, akaamua njia pekee basi ya kumaliza haya basi ni yeye tu Urusi kwa vyovyote vile, kama mbwai na iwe mbwai, basi ni kuingia vitani. Ndio tukaona tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, akaamua kuchukua maamuzi magumu na mwisho wa siku kujitoa kafara na kuwatoa wanajeshi wake kafara kwa faida ya Warusi wengi wa sasa na wale wa baadaye, akavamia Ukraine. Vikwazo vimekuwa vingi juu ya Urusi na watu wengi wamekufa hapo nchini Ukraine mpaka sasa. Lakini Vladimir Putin alianzisha akasema wazi kabisa kwamba yeye lengo kubwa Kuhakikisha kwamba anakomesha uhasama uliopo kati ya Urusi na Ukraine, anakomesha uhasama uliopo kati ya Urusi na Ukraine. Lakini tumeona mataifa karibu 47 magharibi ya muungana wameungana dhidi ya Vladimir Putin. Hapo ndo kimbembe ngurumbembe indama ejali mwenda wameamua kumalizana. Hofu kubwa ya Vladimir Putin ni NATO ambaye anaiwaza kila siku, lakini Urusi taifa kubwa linalojiamini kwamba linaweza likafanya jambo lolote lile wakati wowote ule, na amewaonya Umoja wa Ulaya kwa jukumu pekee ambalo Vladimir Putin analo ni kumaliza vita. Kumaliza vita, sababu vita vya muda mrefu kidogo vina changamoto. Na kumbuka wale ambao walikuwa ni wale ambao walikuwa ni wanaojiita wapigania uhuru wa Urusi, wapigania uhuru wa Urusi ambao wako nchini Ukraine wamekuwa pia wakishambulia Urusi na pia wamekuwa wakitumiwa na Magharibi. Lakini pia vile vile Zelensky anafahamu amepoteza, kwa anatafuta kila njia kumuumiza Mrusi. Vita vyovyote vile vina gharama kubwa. Vita vyovyote vile vina gharama kubwa, iwe kwa Urusi au iwe kwa Ukraine, lazima gharama ya vita walipe. Vile vile hata ukipata hata ukiona kwa upande wa taifa gani, upande wa Benjamin Netanyahu mwenyewe amelianzisha, lakini kulimaliza ndio shughuli. Amelianzisha Netanyahu ya kulimaliza ndio shughuli, kwa sababu matokeo ya vita yanamshangaza. Lakini pia vile vile makundi haya kama Hezbollah na Wahuthi hawa ambao wanawasaidia Hamas, hawa wamekuwa ni balaa zaidi, kwa sababu hawa hawana cha Ramadhani, hawana yani hawa kwa sababu kaskazini mwa Israeli maisha hakuna. Kaskazini mwa Israeli maisha hakuna, kwa sababu hawa wa Hezbollah wamekuwa wakishambulia Israeli kila wakati. Kwa maana yake raia zaidi ya 80,000 mpaka 100,000 wamehamishwa katika makazi ya kaskazini mwa Israeli. Vita vina gharama. Ukilianzisha basi lazima ujifunze pia na kulimaliza. Nje hapo basi kipigo cha mbwa koko na matokeo ya vita yatakushangaza. Kwa hiyo Myahudi wa michongo michongo Benjamin Netanyahu aka Bibi ana kazi kubwa sana. Ana kazi kubwa sana ya kufanyaje, ya kuweza kumaliza hivi vita. Ana kazi kubwa sana. Anamalizaje? Hatujui anamalizaje, kwa sababu tayari makundi yako matatu. Kuna Wahuthi wa Yemen. Nani ambaye ataingia vitani dhidi ya Wahuthi wa Yemen? Tumeona muunganiko wa Umoja wa Ulaya na Marekani, kwa maana kwamba Italy, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa kidogo, lakini Canada na Australia, tumeona hao wameungana kupambana dhidi ya Wahuthi, lakini bado Wahuthi wameendelea kuchoma utambi. Wahuthi wameendelea kuchoma utambi. Pia vile vile tumeona pia Hezbollah wanaisumbua sana Israeli. Yaani Israeli iko vitani, raia zaidi ya 100,000 wamehamishwa katika makazi yao kaskazini mwa Israeli ili kuepuka makombola kutoka upande wa Lebanon wa Hezbollah, ambao kwa jina la Hezbollah maana yake ni chama cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vita ukivianzisha lazima uvimalize. Aidha ukubali matokeo, ukubali kushindwa kwa faida ya wananchi wako, kwa faida ya uchumi wako. Lakini pia nani ambaye siku hizi anakubali kushindwa? Benjamin Netanyahu amegoma kushindwa, Hamas amegoma kushindwa, Volodymyr Zelensky japo ameshauriwa na Papa kwamba Zelensky anatakiwa akubali akae mezani wazungumze na Urusi. Hata hivyo Zelensky pia mwenyewe pia amekataa kushindwa. Kwa hakuna mtu ambaye anakubali kushindwa kirahisi rahisi. Bado shughuli ni pevu, bado mkojo mdogo mdogo, bado kimbembe ngulumbembe. Wameamua wao kwa wao kumalizana. Asante sana.